Waumini wa madhehebu ya Kikristo nchini wameaswa kuliombea taifa amani, hasa katika kipindi hiki kuelekea kura ya maoni juu ya katiba inayopendekezwa na baadaye uchaguzi mkuu. Taarifa ya Edward Kondela inasomwa hapa studio.
Wanawake kutoka makanisa mbalimbali mkoani Dar es Salaam wamehudhuria katika ibada maalum ya kuliombea amani taifa, ajenda kuu zikiwa ni kuelekea katika kura ya maoni, uchaguzi mkuu ujao na kupinga mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Makanisa ya Dar es Salaam, Grace Mtawali, amesema maombi hayo ni muhimu kwa taifa ili kuwa na amani na jamii inayomtukuza Mungu.
Kina mama wameshaonyesha tayari kufika, kwa sababu kila mwaka wamekuwa wakiongezeka kuanzia mia, mamia, mamia, siku hizi ni maelfu na maelfu, kuonekana wana kiu ya kuwaombea watu mbalimbali, mahitaji mbalimbali ya kitaifa, ya kifamilia, ya kibinafsi, ya vijana, ya serikali.
Kwa upande wake, katibu wa umoja huo Flora Shindika amesema kwa mwaka huu wanawake wameweka maombi maalum kwa taifa.
Kipekee tunapenda kumshukuru sana Mungu kwani mwaka 2009 tuliweza kuanzisha maombi kwa ajili ya watoto ambayo tumeanza nayo tangu 2009 na tunaendelea nayo mpaka sasa hivi. Na tunaendelea kumshukuru Mungu pia kwa mwaka huu 2015 tumeanzisha maombi maalum kwa ajili ya vijana.
Nao baadhi ya washiriki wa ibada hiyo maalum kwa dunia nzima wametoa maoni yao juu ya umuhimu wa umoja wa makanisa kuwa na maombi ya pamoja.
Ombea watu mbalimbali wenye shida mbalimbali. Mfano, tunasikia mara nyingi habari za kuwaua hawa albino. Sisi tunaamini kwamba albino ni watu kama watu wengine.
Na haswa haswa ambacho wamama leo tutahusika nacho zaidi ni kwa ajili ya kuombea taifa letu na dunia nzima kwa ujumla, kutokana na kwamba nchi yetu sasa hivi Tanzania tuko kwenye kipindi cha uchaguzi.
Siku ya maombi ya dunia inaenda sambamba na siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa Machi 8 kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu kitaifa itafanyika mkoani Morogoro. Grace Kingalame, TBC.